Walipokea mafunzo ya siku 4 ya ujasiriamali wa afya yaliyolenga kuwapa ujuzi wa kibiashara na uongozi wa vitendo. Zaidi ya washiriki 2000 wamenufaika kwa vipindi vya kina vilivyoangazia usimamizi wa fedha, masoko na mawasiliano, utawala, udhibiti wa hatari na ustahimilivu wa biashara, maeneo muhimu yatakayowasaidia kwenda mbali zaidi ya kutoa huduma za kawaida na kuleta ubunifu katika utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii. Mpango huu unaojulikana kama Learn for Life ulitokana na ushirikiano kati ya idara ya afya ya kaunti ya Kiambu na Amref Health Africa pamoja na Wizara ya Afya, na umeanza Kiambu na hivi karibuni utaenezwa katika kaunti nyinginezo, ukilenga hatimaye kufundisha zaidi ya wahudumu wa afya 2500.
We started with Kiambu. We will be going to other counties. So we began here because the county was very willing. The county has been very supportive. They're also onboarding other CHPs, just in line with trying to make sure that there is a universal health coverage. So they're also inducting other CHPs, and as AMREF wanted to be part of that so that we can all contribute now towards universal health coverage. We will be training 2,000 CHPs, slightly over 2,000 CHPs. For the first time, we are merging the Department of Trade and the MSME so that they can work as business coaches. They can bring that collaborative aspect. So we are matching them together with the Ministry of Health or the Department of Health. So all of them will be trained.
We realize we have our community health promoters who normally help us, and they normally get a stipend, but now we want to impart skill. We are calling it Community Module for Entrepreneurship, where they can be able to come up with their own business. Like when they identify an issue in the community, they are able to see how can we be able to address. It can be something that can be able to bring income, and that way they will be able to sustain themselves as they continue now supporting our health.
As we are promoting health, we also want to promote, we don't want to promote poverty, as we also we are promoting health at community level.
Serikali ya kitaifa imetakiwa kuchukua hatua mbadala kutatua